Mheshimiwa George Simbachawene, Mheshimiwa January Makamba na Mheshimiwa Omar Kigua ajiandae, mwenye hoja.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na naomba nimuunge mkono kabisa Mheshimiwa Kigua kwa hoja yake. Hoja yake iko wazi na ni halisi, na Watanzania karibu wote, tuseme wote, wanaguswa na madhara ya upandaji wa bei za mafuta. Na jambo la dharura, Mheshimiwa Spika, huwa linatatuliwa kwa njia ya dharura. Na kwa hivyo nataka nikubaliane sana na wote wanaozungumza kutatua jambo hili kwa njia ya dharura, huku tukiendelea na mipango ya muda wa kati na muda mrefu. Kwa sasa shida ipo na wananchi wanaumia sasa hivi tunavyozungumza. Nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge, lakini pia niwahakikishie na Watanzania wote kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan halali kwa sababu ya jambo hili. Mheshimiwa Makamu wa Rais Philip Isdor Mpango halali, Mheshimiwa Waziri Mkuu halali, na waheshimiwa mawaziri na viongozi hatulali kwa sababu jambo hili mimi naamini limetugusa sote, na ndio maana hata wabunge hamlali. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunapokuwa na jambo kama hili, la kwanza ni maelewano katika sisi viongozi, jambo ambalo tayari nayaona mafanikio makubwa kwamba bunge sasa na serikali tunashikamana pamoja kujadili positively namna ya kutatua tatizo. Huu ni ushindi wa kwanza. Ni ushindi wa kwanza. Na ndiyo maana Mheshimiwa Spika, jana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ameitisha kikao cha mawaziri wachache. Tunaweza tulikuwa wachache, lakini tulijadili jambo hili kwa uzito mkubwa mno. Na ndiyo maana Mheshimiwa Waziri akija atazungumza, na hata ile taarifa iliyotokana na kikao kile imezungumza baadhi ya namna ambavyo serikali itachukua mawazo ya wabunge katika kutatua tatizo hili. Lakini Mheshimiwa
Mheshimiwa Waziri, hapa unachangia kama mbunge, kwa hivyo mbunge anatoa taarifa. Mheshimiwa Neema Mgaya.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, napenda kumpa taarifa mzungumzaji aliyotoka kuchangia hivi punde. Kutokana na unyeti wa suala hili na michango mbalimbali ya waheshimiwa wabunge walioomba swala hili litatuliwe kwa uharaka kutokana na unyeti wa jambo hili, haoni kwamba kuna umuhimu sasa bunge liahirishwe ili serikali ipate muda wa kuchakata jambo hili vizuri, na ikiwezekana kesho asubuhi mrudi na majibu ambayo yatakwenda kuwapa unafuu wananchi wetu?
Mheshimiwa Neema, hiyo haiwezi kuwa taarifa ya waziri kwa sababu yeye hana uwezo wa kuahirisha bunge. Hana uwezo wa kuahirisha bunge. Lakini pia wakiulizwa, nilimwona mbunge mwingine naye kauliza maswali kama serikali imjibu. Hapa serikali inachangia, mwenye hoja ni mbunge. Mheshimiwa Omar Kigua ndio mwenye hoja, ndio maana atahitimisha yeye. Kwa hiyo hawa hawawezi kuuliza maswali ya kujibu, na hata Mheshimiwa January Makamba atakaposimama anachangia, sio anajibu hoja za wabunge. Msianze kusema haikujibiwa hoja yangu. Mwenye hoja yuko kule na ni mbunge. Mheshimiwa Simbachawene, malizia mchango wako.
Spika, kama nilivyosema kwamba serikali tunaliangalia hili jambo na tunahitaji kwa kweli kutafakari kwa uangalifu mkubwa, kwa sababu mnafahamu nyie wote waheshimiwa wabunge, na tumeshiriki kutunga hapa sheria za fedha mbalimbali. Kuna maeneo ambayo huwezi gusa kwa sababu ni statutory, yapo kwa mujibu wa sheria na yanatupatia mapato. Mheshimiwa Spika, leo hii katika maamuzi ya jambo hili tukienda kwa fujofujo, tukienda bila kutafakari, tujue kwamba tunaenda kuathiri miradi ya maji, tunaenda kuathiri miradi ya barabara, tunaenda kuathiri miradi ya ujenzi wa reli, tunaenda kuathiri miradi mingi ya TARURA. Kwa hiyo tuwe makini na haya yote ndiyo yanayotugusa na ni kipimo kwetu sisi wabunge juu ya kuwaletea maendeleo wananchi wetu, na tumeahidi na yapo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo lazima tuwe makini na kubaliana na mawazo yanayotolewa kwamba tuangalie masuala ya tozo na nini, lakini tumejaribu kuangalia hata hayo ni sehemu kidogo sana. Kwa hiyo inaweza isilete hata huo unafuu. Umakini mkubwa upo, lakini nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge na Watanzania kwa ujumla, lazima tukipewa nafasi kama serikali, Muda si mrefu tunaweza tukaja na majibu, kwa sababu rais hawezi kushindwa kupatia majibu wa Tanzania, kwa sababu yeye ni rais, ana uhalali wa kuamua chochote, hawezi akashindwa. Serikali haiwezi ikashindwa kupata majibu. Kwa msaada huu wa mawazo ya wabunge haiwezekani tukashindwa kupata majibu. Mimi naamini tutapata majibu na tutajitahidi kabisa kupunguza, kwa sababu namna yoyote ni kupata majibu ni kupunguza bei. Ni kupunguza bei, hakuna njia nyingine, ni kupunguza bei. Tunapunguzaje? Tutafanyeje? Njia zote zitatumika kuhakikisha kwamba tunapunguza, kama ni kusubsidize, kama ni kufuta kodi au vyote vile tutafanya. Maana sisi ndio tunaotunga sheria na tuko hapa wote, na rais yupo analiona hili tatizo, waziri mkuu yupo, makamu wa rais yupo.
Taarifa.
Kwa hiyo mimi naamini Mheshimiwa Spika tutatoka salama.
Taarifa Mheshimiwa.
Waheshimiwa wabunge watuamini serikali, na mimi nataka niwahakikishie kwamba tukipewa muda si mrefu tunaweza tukaja na majibu.
Mheshimiwa SIMBACHAWENE, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Bilakwate.
Mheshimiwa
Asante Mheshimiwa Spika, nataka kumpa taarifa mchangiaji anayeendelea na mchango wake. Pamoja na serikali kuchukua hatua za dharura kupunguza bei ya mafuta, lazima serikali iangalie huko vijijini ambako ndiko kuna wananchi ambao wanapata shida, bidhaa zinapanda, lakini sehemu zingine zinapanda si kwa sababu ya kupanda kwa mafuta. Kwa sababu haiwezekani kitu kilichokuwa kinauzwa shilingi 2000 leo hii kimepanda zaidi ya 200%. Kwa pamoja na hatua mnazochukua kama serikali, lazima muangalie bidhaa huko China ambazo zimepandishwa zinaendana na uhalisia.
Aya, asante sana.
Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa George SIMBACHAWENE.
Spika, naipokea taarifa ya Mheshimiwa Bilakwate kwamba gharama nyingi za maisha zinapanda kwa sababu leo hii tunapozungumza, kutokana na maendeleo ya nchi hii ambapo hakuna kitongoji, hakuna chombo cha moto, hakuna kijiji, hakuna vyombo vya moto, kila mahali ni vyombo moto. Na kwa hivyo usafiri ni karibu kila, ukitaka kutoa shambani kwenda sokoni utapakia kwenye pikipiki, utapakia mgonjwa kwenye nini. Kwa hiyo kila kitu kitaguswa tu. Kwa hiyo ni kweli tunafahamu kama serikali na kwamba lazima tujitahidi kutumia njia yoyote kuhakikisha kwamba tuna bei ya mafuta inapungua kama jambo la dharura. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, napenda niunge mkono hoja ya Mheshimiwa Kigua na kwamba serikali tunachohitaji kwa kweli ni muda wa kutafakari. Tukikurupuka hapa tutaharibu na mambo mengine ambayo kwa kweli yapo na tulikwisha yapanga sote kwa kushirikiana, na mengine ni mambo yaliyopitishwa na bunge hili. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga hoja mkono.
Asante sana.